Sasa tuangalie mtumishi wa Mungu Eliya katika Agano la Kale. Alikuwa mtu ambaye anakuwa na Mungu, lakini manabii wa Baal walikuwa wingi. Ukisoma miandiko wako zaidi ya 800, wako 850, kwa sababu kuna 450 na 400. Na manabii wote wa Baal walikuwa wanaelewana, walikuwa wanapatana, walikuwa sauti moja, lugha moja. Niambie, manabii 450 waishi pamoja bila kukosana. Wengine 400 wamekusanyika wote 850 hawakosani, kwa sababu wana lugha moja. Lakini Elija akajiona amebaki peke yake. Kwa nini Elija alitambua kwamba ako peke yake na Mungu anasema kwamba bado kuna wengine manabii hawajawahi kuabudu, wamefichwa, wako mahali fulani? Kwa nini sisi wa Kristo wanaomtumikia Bwana hatuko katika umoja? Lakini ukoona watu ambayo wanakuwa na maroho, wanaelewana direct, wanapatana direct, connection ikiingia wanaelewana, unaona kwamba walikuwa kitambo marafiki. Lakini ukikuwa wewe unayomtumikia Bwana, ukifika mahali ambapo hawa watu wako hawezi kukubalika, never, utapingwa, utapigwa mvita, utaongelewa hadi na Wakristo wenzako. Amen. Ndio kwa maana ulimwengu wa roho, ulimwengu wa shetani wanasaidiana. Lakini sisi Wakristo, kwa nini Wakristo? Kwa sababu Wakristo wengi hatusimame na lengo, hatusimame. Maana tunachukulia vitu kawaida. Mtu wa Mungu, ijapo manabii wanaelewana na pepo inatoka mwa mtu na hiyo pepo inaenda kutafuta mapepo ingine, wanakusanyika wote, anawaambia mwekuje twende tupige vita. Na hayo mapepo ingine yanamfuata, wanasema twende, twende mahali pake. Wanakuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, hawachoki, kwa sababu tunaenda kusaidia mwenzetu. Haikaa mahali pake, lengo letu tumsaidie, na hawachoki maroho. Lakini sisi ambaye ni wana wa Mungu, inatakiwa uangalie, ujiangalie, umeitwa na Mungu ama umeitwa na watu ama umeitwa na shetani. Yule ameitwa na Mungu, Mungu ndiye anamtetea kwa vita vyote, kwa jaribu yote. Mungu anakuwa pamoja. Acha watu wakuache ubaki peke yako waone Mungu wako. Acha watu wakupiga vita ubaki peke yako watambue Mungu wako. Hata watu wakuongelee ubaki peke yako waone Mungu wako. Baki peke yako, lakini usiende kushoto na kulia. Amen. Usiende kushoto na kulia, utawapa nafasi, kwa sababu wanakuinda kile unacho hawana. Haijalishi wingi wao, haijalishi miaka wanayo, kwa sababu Goliata alikuwa na miaka mingi. Goliata alipiga mvita sana. Goliata alikuwa na ujuzi, ilijulikana na watu, lakini Daudi hakujulikana na watu kwa viwango vya vita, lakini alikuwa na Mungu. Haijalishi wengine walishindwa, lakini anokuwa na Mungu ashindwake. Acha nikuambie mpendwa, acha waende waende, acha wajenge wajenge, acha waendeshe magari, acha wafanye harusi, acha wazaa, lakini ukitembea pamoja na Mungu utawapata.
Utawapata, utawapata, utawapata. Wanaosema kwamba utakufa hautakufa, wanaosema kwamba unaviacha hautaviacha, wanaosema utarudi nyuma hautarudi nyuma. Watakuona unaishi, watakuona unaendelea, watakuona umebarikiwa, watakuona na afya, watakuona na ndoa yako, watakuona na kazi yako, mali yako watakuona, watoto wako watakuona. Kama unaamini sema nimepokea. Inatakiwa watu watambue. Acha wakusanyike, acha wakusanyike. Acha nikuambie, viwango vya roho akili kitu ya kucheza nayo. Usipotambua mambo ya roho ina gharama kubwa. Mahali popote panakuwa roho ya ibilisi, pana connection. Unaweza kuona mtu ambaye wa karibu na wewe, lakini wameelewana sana na adui yako. Mtu ambaye wa karibu na wewe wanaelewana sana na adui yako. Hacha nikuambie, usikasirikie anokuwa karibu na wewe. Elewa direct kwamba hii vita niko navyo si vita ya meno, hii si vita ya maneno, hii ni vita vya roho. Kwa hiyo siteze kuponda muda kutafakari yale wanayonitendea. Ninazidi kutafakari makuu ya Mungu aliyoniita. Ninazidi kutafakari Mungu aliyoniita. Ambia jirani wako nimeitwa. Kwa sababu Paulo mwito wake ulikuwa tofauti na mwito ya watu wengine. Lakini alijamini. Ufuate miandiko vizuri, Paulo alikuwa anakataliwa, lakini anatambulika na watu kupitia nguvu za Mungu wake. Kukuacha kwa watu si kumaanisha kwamba Mungu atakuacha. Sikiliza. Elijah amefanya miujiza 9. Historia yake imefanya nini? Imeisha. Lakini alipokuwa na baba yake, amepitia jaribu, amepitia matusi, amepitia madharau, na wengine ambayo waliokuwa wamekusanyika wanakuwa kimoja, wakamfuata wakaongea, lakini yeye alisema nyamazeni, mimi ninajua, ninyi mnyamaze, hakuna kile mnanyongezea, ninajua. Na baada ya Elijah anza kuchukuliwa, akamuuliza unataka nini? Na Elisha akamwambia kwamba ninataka maradufu kile unacho. Ni kumaanisha kwamba miujiza ambayo Eli alifanya ilikuwa 9, yeye afanye 18. Amen. Afanye 18. Kwa ajili itimilike inatakiwa ujamini. Ndio kwa maana muujiza ama baraka mwaka huu haijalishi umeokoka ama haujaokoka, lakini inatafuta wale wanaokuwa na utiifu wa neno. Wanaokuwa na utiifu wa neno ndio wanaopokea unabii. Sikiliza, na maana alipokuwa na ukoma, na maana hakukuwa mwokovu. Amen. Hakuna maombi ya toba aliyofanya. Kwa nini sisi ambayo tumeokoka maombi yetu, miujiza, unabii auvua mwili kwa maisha yetu? Kwa sababu ya ukawaida. Mambo ya kiroho ipende ukawaida. Usijishuku, lakini amini ya kwamba vita linavyopita, vile vita linavyopitia ni vita vya roho. Na maana mtu ambaye hajaokoka anajua kutayarisha sadaka ya kwamba siwezi kuonana na mtumishi. Kwa njia nyingine hakuenda kwa mtumishi wa Mungu. Yeye anafikiria kwamba ninaenda kwa daktari. Ndio kwa maana ameenda kwa mfalme. Mfalme akararua nguo. Inatakiwa sasa wampeleke kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Na maana amefika, hajaokoka, ajua hata heshima ya kwamba ni heshimu mtumishi wa Mungu. Oh mpendwa, hii kitu ikusaidie.
Kuna watu wa karibu hawapokei muujiza kwa sababu ya ukawaida. Wanachukulia vitu vya Mungu ukawaida, lakini wa mbali wanaamini na wanatii, wanapokea. Na mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba mumwambie, si kwa ametuma mjumbe, kama vile Paulo kulikuwa vitu ambavyo vilikuwa vimesababisha, vimemzulia asiwafikie, lakini akasema kwamba acha tu niandike barua. Na hiyo barua haikukuwa inatembea kwa kila mtu. Kuna wale ambaye waliopewa moyo wa kujitoa kwa ajili ya kutembeza hiyo barua. Ndio kwa maana kuna wanawake ambaye Paulo anazidi kusifu wakati alipokuwa mwisho ya kufa kwake, inatakiwa apeleke salamu. Mnapoenda msisahau hawa watu, kwa sababu walisababisha huduma yangu iende sawa. Hey, katika huduma ya mtu kuna watu ambaye Mungu ametayarisha connection ili kilichokuwa ndani mwako kifanya kazi. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, connection yote ya watu wabaya mwezi huu, wiki hii, mwaka huu, watoke kwa laini yako kwa jina la Yesu. Ninasema hata namba yao kwa simu yako ipotee kwa jina la Yesu. Hata majina yao kwa memory yako ipotee kwa jina la Yesu. Hata kazi yao waliotenda kwa maisha yako ipotee kwa jina la Yesu. Sema fire. Sikiliza. Baada ya pale akamwambia jitumbukize kwa maji mara 7. Hiyo tena ni mjumbe umetuma kwa watu, si kwamba wanaongea ama wameonana. Lakini muujiza haufuate wokovu. Amen. Muujiza unafuata utiifu. Alipotii, miandiko inasema kwamba ngozi yake ikabadilika, ikakuwa kama ya mtoto mdogo. Mdogo. Maana yake amekuwa mzuri sana. Mzuri sana. Sasa sijaelewa baada ya pale kama na maana alizidi kubaki mwiyo hali ama aliokoka, kwa sababu hakukuwa mwokovu. Amen. Sasa sikiliza mahali ambapo ninashangaa. Elisha amekufa kwa muujiza wa 17. Amekufa, lakini unabii wa Mungu awende kwa hewa? Hapana. Unabii wa Mungu unatimilika hata dakika ya mwisho. Kama Mungu alikutayarisha ya kwamba wewe utaoleka, utaishi na amani, lakini kuna mali ambapo shetani ameingia. Acha nikwambie, mkondo ambaye tunayoingia, muujiza wako, unabii wako unatimilika kwa jina la Yesu. Unabii wa Mungu haujawahi enda bure. Unatimilika. Kwa njia nyingine ninakwambia hivi, kinywa cha watumishi wa Mungu akiweze kunena bure, kinanena na inatimilika. Unabii wote umetabiriwa kwa madhabahu haya, mwaka huu inavua mwili kwa jina la Yesu. Mwaka huu inatimilika kwa jina la Yesu. Mwaka huu unaiona kwa jina la Yesu. Mungu atasababisha tu visababu, na hivyo visababu ni vita. Kwa hiyo usiogope vita. Wakati ya vita tunaachwa. Wakati ya vita tunaachwa. Na wala ambayo tulikuwa karibu na wewe, tunakusupport, tutakuchoka. Wakati unachoka na watu, acha wakwache. Wende ukutane na muujiza wako. Acha wakwache, utafute Mungu kwa magoti yako. Acha wakwache, upate kufunga. Acha wakwache, ukeshe kwa kuomba. Acha wakwache, umutafute Bwana, muujiza wako utatimilika. Kwa sababu kuna muujiza wa mtu unaanga mali. Unaanga mali ili Mungu ajitukuze. Elisha amesha kufa, mifupa yake ikabaki, imeshabaki mifupa. Ni kumaanisha kwamba hahesabike tena mtu. Mfupa ni miaka kadhaa.
Lakini kaburi ya Elisha ilijulikana. Sasa hawa wanapokuja ili wamalizie, acha nikuambie kwa njia nyingine, anokupa pole aeze kumaliza kidonda ya moyo. Anokupa pole aeze kumaliza kidonda cha moyo. Tamani sana ukutana na mwanaume Yesu Kristo. Baki peke yako utafuta Yesu. Baki peke yako utafuta Yesu. Baki peke yako, hakuna jambo lililo ngumu machoni kwake. Muite tu, mutafute tu, msungumuzie tu, yeye atamaliza kidonda cha moyo. Mifupa imekaa, watu wanakuja, vita vimetoka. Inatakiwa watu wengine wapigane ili muujiza wako ufanikiwe. Kwa sababu kuna vizuizi ya wale wamekubeba, kuna mahali wanaenda na wewe. Kuna miandiko nyingi kusomea wengesikia vizuri. Amen. Kuna mahali wamebeba wanakupeleka. Ninakwambia hivi, mchawi yote amebeba jina lako mwaka huu ili utese na wahangaike, kuna mahali atatema mzigo, kuna mahali ataacha jina lako, kuna mahali ataacha maisha yako, kuna mahali ataacha maono yako, kuna mahali ataacha ndoa yako. Chochote kilicho chako ambacho wamebeba wanaanza kwenda nacho, wakutana na moto, wakutana na Yesu, wakutana na moto. Shout fire. Inatakiwa kukua ugomvi uamuke ili huyu mtu aende akonge kwa mafupa. Acha nikwambie, aliyosababisha ulie 2025, 2026, Mungu anamulipa. Ile machozi yako itawarudia mkambi yao. Hiyo machozi yako italipa kazi mkambi yao. Watakuona wewe unacheka, watakuona wewe unafurahia, watakuona unaendelea, watakuona na afya, watakuona na afya, watakuona na afya. Hiyo machozi itarudi mkambi yao. Hautakuwa tena mkambi yao, utatoka mkambi yao. Jina lako inatoka mkambi yao, mipango inatoka mkambi yao, aibu inatoka mkambi yao, magonjwa inatoka mkambi yao, vifungo vinatoka mkambi yao. Watalia na wao pia wanalia. Inatakiwa watambue ya kwamba muujiza wa neno la Mungu litimilike. Yako itasababisha watu watambue madhabahu haya ya kwamba Mungu yuko. Hiyo kelele si ya bure, hiyo kelele inapona, hiyo kelele inabariki, hiyo kelele inainua, inarejesha, inafungua. Acha watu, acha watu. Ukitembea na watu, wale wanaotembea na watu ni wale wameitwa na watu. Amen. Ambia jirani wako nimeitwa na Mungu. Anoitwa na Mungu haangalie vile mwanadamu anavyomfanya, kwa sababu haujua kwamba ni mti mkavu, mahali ambapo nyoka imekaa. Kwa hiyo si wote wanaokuja katika maisha yako kwa ajili ya kusupport kile unacho. Kuna wengine ni nyoka, lakini imepata mti mkavu. Lengo wa kuume. Nina uhakika kuna vidonda unavyo, kuna nyoka ilipitia kwa mti mkavu. Umebaki leo na sumu kwa mwili, umebaki leo na sumu kwa maisha, umebaki leo na sumu kwa mawazo yako. Lakini Mungu ninaokuhubiri usiku wa leo anatimiza, anatimiza, anatimiza. Unabii unavaa mwili kwa maisha yako, unabii unavaa mwili kwa maisha yako. Huyu ni mwaka wetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Watu wote wakakimbia.
Sasa sikiliza, mahali ninafurahia. Huyu ni maiti, ameshakufa na wamemwacha na wanakimbia. Sasa wao wanaenda, walikuwa wanaenda hivi na vita vinakuja mbele. Sasa waliombeba maiti wamemwacha, au wanaenda mbio, maiti anazunguka chini. Si wao wameshaenda, lakini maiti kwenda anakoenda, anaenda kukutana na muujiza wake na uhai. Si mtu mmoja anisikie vizuri. Wao walienda kwa sababu destiny yao ilikuwa kwamba kwake kumeisha, tunaenda kumweka sasa. Lakini kuna muujiza umebaki muewa ili neno la Mungu litimilike. Na ule muujiza unatafuta mtu ambaye ahesabika, inatafuta mtu ambaye ameachwa, inatafuta mtu ambaye ahesabikwa tena miongoni mwa watu. Inatakiwa vita vitoke ili auache. Wakati anenda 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 au anenda kujigonga kwa mifupa, huyu mtu anapata uhai. Sasa sikiliza muujiza. Huyu mtu kwa ajili afikie wale ni mbali, lakini alianza kupanda mlima. Amen. Na alipanda mlima. Sasa waliokuwa wanakimbia, wanaangalia, wanaona ule anakuja. Hawakimbie tena mvita, lakini wanakimbia yule walienda kutupa. Hacha nikwambie, waliosema kwamba hatutakuona watakuona, hawatakufikia. Utawafuata kwa viwango vyote. Hawatakuona, utawafuata kwa hali yote. Sasa wanakimbia. Walijuaje ni mifupa? Ni kwa sababu aliwapata. Walijuaje ya kwamba hii maiti ilijikonga kwa maiti? Ni kumaanisha kwamba alipowapata wakasema turudi, turudi, kama ni kweli. Wakaangalia wakaona mvita haiko, au watu pia walimkimbia. Ninakwambia utasimamisha mvita ya familia yenu. Ninakwambia muujiza wako utasimamisha roho ya umaskini kwa maisha yenu. Ninakwambia muujiza wako utasimamisha vita vyote vya kizazi. Madhabahu ya kwenu, vita vyako, wakati Mungu anakutendea utasimamisha hali yote ya umaskini kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Wakati ile muujiza ilitendeka, histori ya Elisha ikaisha. Double portion ambaye aliyoiomba imetimilika. Mtu wa Mungu, lia sana mwaka huu. Muujiza ambaye watu wengi watahubiri nayo katika madhabahu haya ikwe ni yako. Amen. Ikwe ni yako. Usifuate watu, acha watu. Usikuje kanisa uangalie kwamba leo watu hawajakuja. Hapana, mimi sitembee na watu. Mimi sitembee na watu. Unatembea peke yako. Umeitwa na watu ama umeitwa na Mungu? Umeitwa na watu ama umeitwa na Mungu? Kwa hiyo ninapofika, kama ni kuomba, piga magoti yako, omba. Usiangalie watu, kwa sababu muujiza wako unaweza kuwa leo. Ili watu wakwache peke yako mu presence, ili ukutane na muujiza wako. Unajua kuna maombi ingine hawezi kuomba kwa sababu watu wako. Unasikia aibu, watasikia. Ukisema ulie, tukimaliza hapa huyu anajua shida zangu, atasema kwa sababu ninalia ni kwa sababu ya shida. Lakini ukikwacha peke yako hata dakika 10, unaweza kumwaga machozi yote ya moyo, na Mungu anasikia, na Mungu anatenda, na Mungu anakujibu, na Mungu anakuona. Huyu muujiza ambaye ninaunena siku ya leo ukweni wako. Umujiza ninayotabiri kwa madhabahu haya ukweni wako. Umujiza ambayo ninaonena wewe kwa wa kwanza kupokea kwa jina la Yesu. Haijalishi business yako imekufa, haijalishi ndoa yako imekufa, hata ikiwa na changamoto, lakini wakuachie mwali.
Enda ukutana na Yesu. Wakuachie mali, uende ukutana na Yesu. Nikikumbuka mwanangu alihubiri wiki iliyopita akasema kwamba wakati Maria walivyokuwa wanafikiria ya kwamba jiwe iliyoweka kaburi ya Yesu ilikuwa kubwa, na maskari walienda kufuata mfalme, wakasema kwamba inatakiwa utupe watu ili twende tulinde, kwa sababu hao watu ni wajanja, wanaweza kuwa kutoa Yesu wasema kwamba ni kweli amefufuka. Akawaambia si nyinyi mwende. Na walipoenda wakaweka alama ili kuonesha kwamba mjapo watu watakuja kugusa ile jiwe wao waone. Lakini wakati Maria wanaenda, saa ya unabii ilipotimilika, malaika akavunguritisha hiyo jiwe akaikalia. Hiyo jiwe iliyofunga na watu wengi, mtu mmoja akaivungurutisha akaikaa. Sasa alipoikaa anaongoja watu wamuone. Mpendo, acha nikwambie, kuna njia nyingine inafunguliwa si kwa kujua kwako. Kuna malaika wa Mungu anaingia, anaanza kuondoa vile vizuizi, anaanza kuondoa vile vikwazo, na atasimama ili kuonesha ukubwa wake. Watu watambue ya kwamba unabii umetimilika, neno la Mungu limetimilika. Yesu Kristo afufuke kwa maisha yako. Yesu Kristo afufuke kwa maisha yako. Yesu Kristo afufuke kwa maisha yako. Amen. Inatakiwa mkono wako uguse kitu. Shetani anapoingia anagusa mkono. Hii mkono yetu ndio inafanya kitu chote. Lakini kiingia sumu, chochote unagusa hakiendelee. Uhusiano unaye connection mzuri, mkisalimiana huyu mtu anakuchukia kwa sababu mkono kuna sumu. Hii nitaiongelea Friday. Pigia Yesu makofi. Hii nitaiongelea Friday, nitaiongelea Friday ili tuombe kabisa Friday, tujipange tuombe, kwa sababu muda si mrefu tutaingia maombi yetu ya 21. Kuna vitu mingi tutaombe kwa sababu huu ni mwaka. Huu mwaka tutabarikiwa, acha niwaambie. Tutabarikiwa. Amen. Usijiweke kwa viwango vya chini. Mungu wangu anaenda kukuconnect na watu. Amen. Utaona ijibu inakuwa tu ijibu bila kuforce. Na usiweke maombi kwa mtu. Amen. Usiweke maombi kwa mtu. Weka maombi kwa Mungu. Mungu sasa ndiye atasababisha neno lake kwa moyo wa mtu. Amen. Kabisa. Amen. Kabisa, ninakwambia ukweli. Mimi nilisema kwamba sina pesa ya kuingiza mtoto wangu shule. Nilisema hivyo. Lakini kuna watu wamenitafuta, kunipigia simu, uko wapi? Tutakuja, nakuja, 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 mume wangu amenituma kwako. Nikaona wakafika. Pa. Amen. Yeah. Jana nikalipia mtoto wangu shule pesa hivyo hivyo. Sikuweka maombi kwa mtu. Amen. Ninamtumikia Mungu aliyo hai. Amen. Kabisa. Sikuitwa na mtu. Kwa hiyo siwezi kuweka maombi yangu kwa mtu. Nimeitwa na Mungu, ninaweka maombi yangu kwa Mungu. Na wewe pia umeitwa na Mungu. Pea Mungu mizigo yako. Pewa Mungu mahitaji yako. Pea Mungu maombi yako. Haujaitwa na watu wakusaidie, umeitwa na Mungu akusaidie. Mulilie huyo Mungu. Ninakwambia nina Mungu aliyo hai. Unikataa leo, lakini kuna wale Mungu atenda kugusa. Yule anaokukataa, achana naye. Achana naye. Umeenda tu na mapepas yako, unapea mtu anasema hapana, hii jina ni nani? Huyu ametoka wapi? Huyu ni wa north. Huyu hapana, hii ni tunapewa wa hapana. Usikasirike, usijinyonge. Amen. Usijinyonge au kuitwa na watu.
Enda tu, ili inaweza kuwa unakulipa 15, lakini Mungu anaweza kukubali usichukuliwe na mtu wa 15, lakini akusababishe ili akupatanishe na mtu wa 35. Eh? Kabisa. Amini. Siweke maombi yako kwa mtu. Ninafurahia sana mjumbe mtumishi wa Mungu amehubiri. Usiweke. Haujaitwa na watu. Haukuja kutafuta watu. Nimekuja kutafuta Mungu. Mungu ndio ameniita. Amini Mungu wako. Paulo roho inamkataa, lakini ana moyo ya kwenda kusaidia watu, lakini roho inakataa. Kuna isha. Kwa hiyo kuna watu Mungu atakuzuilia nao na mtaachana. Amen. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako kuja mtolee Jehova.